Yep, fellas, as usual, mi utanipata na reflector daily. Niko hustle daily, mtu wangu. Unaona? Safaricom is the better option. So, leo, topic ya leo ni kuhusu Bradley. Bradley Goliath, right? Tumeona hiyo video yake na huyo jamaa TikTok. Sijui kama umeiona. Of course umeiona, mtu wangu. Wewe ni follower wake. Wewe ni follower wake vibaya sana. So kuna wait, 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 wait a minute. Kuna mtu anataka kunisumbua hapa. Anataka kunisumbua na niko job. So Bradley Goliath ameulizwa na mzungu hapo, ungetaka kuwa bodyguard wa Trump? Umesikia kitu amesema? Ati yeye anataka kucheza NBA basketball alafu aende akuwe bodyguard wa Trump. Like, come on, man. Come on now. Ni kama mimi niseme nataka kuwa number 10 wa Barcelona. Nataka kuwear number 10 jersey. Eh? Nataka kuvaa by the way, mnaonaje look? Look imeweza ama vipi? So nianze kusema ati nataka kuwa number 10. Nataka kuvaa ile iconic number ya Messi Barcelona. Come on now, it can't happen. So ni kama sasa ni kama vile Bradley Goliath anasema atakuwa unataka kuwa man, unataka kuwa security ya Trump. So Trump amekosa hao watu wote akakoka wewe hapo, sio? Nataka kuniambia hivyo. But hata hiyo hata si issue big. Issue ni Bradley, we all know he's not talented. No, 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 no. He can't be talented like me. The way I talk, the way I am right now, bro, he can't talk like me, right? So all he has is height. Yeah, all he has is height. Yeah, wangapi tumeona, mtu wangu? Kuna the shortest woman in the world. Sasa unamjua? Yale trend kama wiki mbili tatu akaisha. So I see Bradley Goliath going the same way. Ata trend mwezi moja mbili, height yake tatu nne, mwezi wa sita psh, iishe. So what I'm going to advise Bradley is, and this I advise even to myself, Joe, go learn something. Be more confident. Unaona venye mimi nakuongelesha sasa hapa. Yeah? Unaona vile sasa naji express kwa hii video, bro. Hivyo ndo Bradley Goliath anafaa anafanya. Anaenda anajua kujieleza, anajua ku create content. Otherwise atakuwa anatumika vibaya daily. So umeona vitu ameenda akafanya nao Zamzam whatever, hawa Wahindi wawili. Ameenda tu akatumika. Akaambiwa sijui inama hapa. Nigga, please. Akaambiwa inama lion, lioness or whatever, amfanyie mambo. Come on now. You are a big dude. You can walk tall. Bro, huyu jamaa anafaa kuwa KDF sahi. Walking tall with a tall bazooka. Lakini ako huko content creation, man, what the fuck? Bradley Goliath anafaa kuwa content, bro, Bradley Goliath anafaa kuwa ana match hivi. Eh? With some good, yeah. Bradley Goliath anafaa kuwa anaunda some big moves. Ako huko Somalia anapiga Al-Shabaab. Yeye ako huku sahii content creation bana, na hata jui kujieleza, mtu wangu. Haizi, he cannot talk the way I talk. Hmm? Haizi ni haizi, yeah, haizi jitokeza hivi apige luku safi kama hii. Yeah. Shati ingine cheap. Haizi, mtu wangu. Haizi vaa vitu kama hii, Bradley Goliath. Come on now. So now tell me, if he can't do such shit, ataenda kuwa bodyguard wa Prezo kweli? Ataenda cheza NBA? Nadhani NBA ni kama kuamka tu kwenda kucheza, sio? Kuna watu wamekuwa NBA for more than 20 years na bado hawajaficha kwa hiyo rasta yenye iko huko sasa. Kuna watu wamededicate maisha yao kwa NBA na bado hawajatokea hata kwa all time game ama game yoyote professional. So come on now, so stop doing this shit for content, man. Be serious, Bradley. Hey Bradley, go learn, yeah, go learn how to express yourself, man. Acha niongee kama unataka kuwa mzungu wewe, go learn, yeah, go learn some good English. Hiyo video, mtu wangu, it is, hiyo video makes sense. Hiyo video haiwezi. And I agree with Sabato. Sabato amekwambia point fit sana. Wewe si talented, mtu wangu. Wewe ni height tu uko nayo. So enda ujifunze kitu, enda ujifunze ka skill ka content creation. Enda daro ujifunze kuhusu media journalism, utakuwa fiti sana. But in the meantime, nigga, you are just getting used. Mtu anafly kutoka US huko aje kutafutia clout wewe, cause huko hana clout.
Hata mimi singekuwa nakuongelea sasa hivi. Si wewe tunatafuta clout juu yako, mtu wangu. So be serious. Karibu niachishwe kazi bana. Uwe, nimeangusha hii. Karibu niachishwe kazi. But listen, Bradley. We are all in this game of content creation. So we are trying to do our best, all right? So at least learn something. See, at least mi kidogo hapa najifunza to talk. Kidogo, in the next few months or so I'll be learning how to act. Utaniona kama movies, big movies. So Bradley, you should do, come on now, you should evolve. So kila siku kushow up some height hapo ukitarajia clout, man. Watu watachoka na hiyo. Which ulifanya fiti, umekamua hiyo inaitwaje? Umekamua hiyo exposure yako mbaya sana. Umefanya vizuri. But time with time, bro, inaenda ikiisha. Inaenda ikiisha. Come up with something. All right? Come up with something, bro. Come up with something nice. Something nice. Jifunze how to talk. Huwezi simama hivi mbele ya watu sahi, hata in front of camera huwezi simama. Just imagine. Huwezi simama mbele in front of camera hivi uongee as how I talk, fluent. I bet haezi hata ongelesha demu jamaa. Ni demu gani mwenye atakubaliana? Come on, ati mimi nitapea huyu jamaa. Kiangalia Mercedes yake iko huko ni wewe si demu akiangalia hivi anasema ah ah. Ah ah. Ah ah. Demu akiangalia hivi anasema ah ah. Jamaa ako na long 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 height yote hiyo we. So Bradley Goliath, hata acha mimi naongea nyingi sana, but yote 9 10 ni tafuta ya tafuta, jieleze vizuri, jua jinsi ya kujieleza, jua jinsi ya kuproduce content kama hizi, because height itakuja ishi. Jifunze how to act, jifunze how to socialize, kwa kama socialite. Hii content creation inataka inaitwaje? Inataka ku evolve, mtu wangu, usishinde na kitu moja, right? Yeah. Content creation inataka u evolve. The more you evolve, the more you become a beast. Kuna mtu hapa anajaribu kunisumbua, mtu wangu. So Bradley Goliath, you should do better, nigga. You should do better. You should do better. Manager wako pia anafaa kuwa amekwambia vitu kama hizi, mtu wangu, lakini yeye hapo ni wakishebedu. Yako hapa tu kutafuta do clout yako na pote hivyo. Zi. Come up with something. Mwambie, hey, cheki. At least mwandikie script hapo manager. Somebody tag the manager. Manager mwandikie script hapo, mwambie okay, Bradley Goliath, kwa unasoma hii na hii na hii. At least una face camera. Soma hii na hii alafu face camera utuambie. At least come on now, you must come up with something. Mpeleke daro ya kuja express. Ugly looking Bradley Goliath. Yeah, ugly looking Bradley Goliath. So yeah, jifunze kitu, mtu wangu, usituonyeshe height hapo daily. Tutachoka na hiyo height bana. Kuja na kitu mpya. Tuseme, oh, Bradley by the way ana siku hizi Bradley ako na swaga. Anajua kuongea. Uwe. Jifunze kitu. So yeah.